الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول ربنا جل في علاه: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Anasema Allah tabaraka wa taala, mwezi wa Ramadhan ni mwezi ambao imeshushwa ndani yake Qur'an, Qur'ani ambayo ni hudan linnas, mwongozo wa watu pamoja na majini. Kadhalik wa bayinatin min alhuda wal furqan, bayinat dalalat wadihat, Qur'ani ambayo ina dalala zilizokuwa za wazi ambazo hubainisha hukumu mbalimbali za kisharia, min alhalali walharam, miongoni mwa halali na haram. Imebainishwa na Qur'an halali, imebainishwa na Qur'ani haramu, ambayo imeshuka Qur'ani hiyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Bali Allah tabaraka wa taala akasema wal furqan, na Qur'ani ni kifarikishi ambacho kinafarikisha baina alhaqi wal batil. Haya yote yameshuka ndani ya Qur'an, ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ambao ameutaja Allah tabaraka wa taala katika aya hii. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, faman shahida minkum ash-shahra, basi yoyote miongoni mwenu ambaye ataushuhudia mwezi, kwa maana ya mwezi ukampata akiwa mukim, yuko katika makazi yake, sio musafir, Falyasumhu, yule ambaye atahudhuriwa na mwezi huo wa Ramadhan, falyasumhu, amri ya wajib kwamba anatakiwa afunge. Kisha akawatoa katika wujubu, akawatoa baadhi ya watu katika uwajib wa amri hii. Wal amru yaqtadi alwujub, akasema Allah tabaraka wa taala, waman kana minkum marida, na yeyote yule ambaye atakuwa ni mgonjwa. Waman kana marida, yeyote atakayekuwa mgonjwa, kwa maana ya kwamba mgonjwa si wajib juu yake kufunga Ramadhan katika kipindi cha Ramadhan. Au ala safarin, au akawa safarini, fa'iddatu min ayamin ukhra. Kwa dharura mbili hizi za yule mgonjwa mwenye ugonjwa ambao hawezi kuthubutu kufunga mwezi wa Ramadhani, si kila ugonjwa. Yule ambaye atakuwa katika safari, anasema Allah fa'iddatu min ayamin ukhra, basi ni hesabu hizo za siku zile ambazo atapungua aje kuzilipa katika masiku yajayo. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah tabaraka wa taala anakutakieni wepesi. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah tabaraka wa taala kwa haya aliyoyataja na kwamba mgonjwa ale ila aje alipe, msafiri ale aje alipe. Yuridu Allahu bikum al-yusra, Allah anakutakieni mepesi. Wala yuridu bikum al-usra, wala hakutakieni uzito. Yuridu Allah an yuyassira alaykum at-turuqa al-musilata ila ridwani, kama alivyosema al-Imam as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, anataka Allah tabaraka wa ta'ala an yuyassira alaykum at-turuqa al-musila, akufanyieni wepesi nyinyi kwa njia ambazo kwamba mkizipita njia hizo mtaelekea kupata radhi zake. A'zama taysir, wepesi wa hali ya juu. Hakuna katika dini yetu uzito. Na ndio maana akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, walan yushadda ahadun hadha ad-dina illa ghalabahu, hakuna yeyote yule ambaye ataitia uzito dini hii isipokuwa dini hii itamshinda. Ad-dinu yusr, dini ya Allah ni nyepesi. Na ndio maana alipokuja Uthman ibn Abi al-As radiyallahu anhu kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akasema ya Rasul Allah ij'alni imama qaumi, qala idhhab fa anta imamuhum waqtadi bi ad'afihim. Alipokuja Uthman ibn Abi al-As kwa Rasul alayhi salatu wassalam, akamwambia ewe mjumbe wa Allah, nijalie mimi kuwa ni imamu wa watu wa kwetu, nipe ruhusa, nipe kibali niwe imamu. Akamwambia alayhi salatu wassalam, nenda wewe ni imamu wao, waqtadi bi ad'afihim, lakin chunga hali za wanyonge wao, chunga hali za madhaifu wao. Kuchunga hali ya mtu dhaifu haimdhuru mwenye nguvu, kuchunga hali ya mwenye nguvu itamdhuru mnyonge. Na Uislamu umekuja na wepesi. Yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamrisha, fabiimkanika an taf'alah, upo uwezekano kwako wewe kuyatenda. Kullu ma amaraka Allahu bih fabiimkanika an taf'alaha, yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekuamuru uyatende, unao uwezo wa kuyatenda. Wa kullu ma nahaka Allahu anha, na yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza, fabiimkanika an tantahi, ni uwezo unao wa wewe kujiepusha na yale ambayo amekukataza Allah tabaraka wa taala. Haamrishi yale ambayo hayawezekani kisha akawaadhibu watu. Fa inna at-taklifa bima la yutaq laysa min madhhabi ahli sunnati wal jamaa, kuwakalifisha watu yale ambayo hawayawezi si katika madhhabu ya ahli sunnati wal jamaa. Likiwa zito jambo fulani la amri kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, basi imma Allah tabaraka wa taala aliangushe, au Allah tabaraka wa taala alikhafifishe, au Allah tabaraka wa taala aliwekee njia nyingine mbadala.
Dini ni nyepesi. Lan yushadda ahadun hadha ad-din illa ghalabahu. Na katika hadithi ambayo ina ulaini anasema Rasul alayhi salatu wassalam, fa innal munbata la ardan qata'a wala dhahran abqa. Yoyote yule ambaye anapupa, ana haraka, ana spidi katika dini hii, la ardan qata, hakito katika kipande cha ardhi ili afike kwa haraka kule anapoelekea. Masafa ni marefu, unapokwenda ni mbali, na wewe ni mustajil, una haraka, la ardan qata, haito katika ardhi, kwamba kipande cha ardhi kimekatika ili kikuunganishe na ile sehemu unayokwenda. Wala dhahran abqa, wala mnyama yule ambao umempanda kwa kuwa una haraka ukampiga sana, hutombakisha, atakufa, hutofika. Ina maana kwamba dini ya Allah ni nyepesi, na ndiyo maana maneno ya Allah, yuridu Allahu bikumul yusra, Allah anataka kukupeni wepesi. Kusali bila ya udhu hakuna sala, lakini siwezi kuchukua udhu kwa sababu ya ubaridi wa maji, kwa sababu ya maradhi ambayo yapo katika viungo vyangu vya udhu. Allah anakwambia tayammum, sharia inakwambia tayammum. Kusali kwa kusimama ni nguzo, kusimama katika sala ya faradhi ni nguzo, lakini siwezi kuswali kwa kusimama kwa maradhi niliyokuwa nayo. Allah anakwambia swali kwa kukaa. Dini hii ni nyepesi. Lan yushada ahadun hadha ad-din illa ghalaba, yuridu Allahu bikum al-yusra, anataka Allah tabaraka wa taala kukupeni upesi, kukupeni wepesi. Wala yuridu bikum al-usra, wala hataki Allah kukupeni uzito. Walitukmilu al-idda, na anataka Allah tabaraka wa taala, anakuamuruni Allah tabaraka wa taala mukamilishe hesabu. Mwezi kwetu sisi ni 29, mwezi kwetu sisi ni 30. Idha raaitumuhu fasumu wa idha raaitumuhu faaftiru fa in ghumma alaykum faqduru lah. Kharajahu al-Bukhari wa Muslim. Anasema Rasuli alayhi salatu wassalam, mtakapouona, idha raaitumuhu, mtakapouona, yani hilala Ramadhan, mtakapouona mwezi muandamo wa Ramadhani fungeni. Wa idha raaitumuhu, na pindi mtakapouona, yani mwezi muandamo wa Shawwal, faaftiru, fungueni. Fa in ghumma alaykum, kama ikitokea mwezi umekuwa ghaibu kwenu nyinyi, umeghaibika, umestirika, hamkuuona kwa kiwingu na mfano wake, faqduru lah, basi timizeni 30 yauma za Ramadhani. Walitukabbiru Allah, kisha mkikamilisha, mkiuona mwezi au hamkuona mwezi, mkikamilisha, mkabirini Allah tabaraka wa taala, mtukuzeni Allah tabaraka wa taala. Baadhi ya ahli alilm wanasema takbira hizi ni takbira za Eid. Mtukuzeni Allah tabaraka wa taala kwa takbira juu ya yale ambayo amekuongozeni kwayo. Wala'allakum tashkurun, na ili mumshukuru yeye. Kumshukuru yeye ni kuendelea katika kheri. Aya hii imekuja katika siyaki ya Ramadhan, akitaja shahru Ramadhan, mwezi ambao ni mwezi wa tauba wal istighfar, ni mwezi ambao ni shahru alqiraati wal ghufran, ni mwezi wa watu kusoma Qur'ani ya Allah tabaraka wa taala, ni mwezi wa kuomba maghfira, ni mwezi wa kuwajali wanyonge, ni mwezi wa kukithirisha kudumu katika taa na kubaki katika kheri, ni mwezi wa ihsani, ili muendelee kumshukuru Allah, yani muendelee kudumu kubaki na zile ibadat ambazo mlikuwa mkizifanya ndani ya Ramadhani, kama ambavyo nyoyo zenu na nafsi zenu zilikuwa laini katika mwezi wa Ramadhani. Endeleeni na shukurani hiyo. Shukurani iliyokusudiwa hapa ni kubaki katika ibada. Dalili juu ya hilo anasema Allah tabaraka wa taala, walaqad na'lam annaka yadhiku sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Fasabbih bihamdi rabbik, msabbih Mola wako Muhammad, Endelea kumtukuza Mola wako, endelea kumtakasa Mola wako. Wa kun minas sajidin, kuwa ni miongoni mwa wenye sijda, kuwa ni miongoni mwa wenye kusali. Sajidin ashakirin, kuwa ni miongoni mwa wenye kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Dalili juu ya hilo hadithi ya mama Aisha radhiallahu ta'ala anha alipomwona Rasul alayhi salatu wassalam anasali katika qiyamul layl hatta tatawarram qadamah, mpaka inamvimba miguu yake, akamwonea huruma alayhi salatu wassalam, akamwambia ya Rasulullah, nini tabu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Sababu ya nini ya Rasulullah? Allah tabaraka wa taala amekusamehe yaliyotangulia katika madhambi yako na ambayo yako usoni. Nini tabu hii ya Rasulullah? Lakini Rasul alayhi salatu wassalam akamjibu mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, akamwambia afala akunu abdan shakura, ikiwa nimesamehewa hayo madhambi ya Aisha, basi nisiwe mja mwenye shukurani. Shukurani ni kudumu katika kheri, ni kujipinda katika ibada, ni kujisogeza kwa Allah tabaraka wa taala, ni kuendelea istighfar zile ambazo ulikuwa ukizifanya ndani ya Ramadhani, ni kuendelea na ile hali ya unyonge uliyokuwa nayo, humtukani mtu wala humpigi mtu ndani ya Ramadhani, wala huwi sabab ya madhara yake. La darara wala dirar, hakuna kudhuriana wala hakuna kujidhuru katika dini hii. Uendelee na hali hiyo, umshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Ramadhani aliyokupa, umshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya kumi la mwisho ambalo amelitoa hidaya, kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ya Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alf shahr wala'allakum tashkurun. Na ili muendelee kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Hii ni dalili kwamba wako baadhi ya watu ambao ukitoka mwezi wa Ramadhani hurejea katika kufuru zao, hurejea katika batili zao, hurejea katika maasi yao, hurejea katika utariku sala. Ndani ya Ramadhani alikuwa akijipinda katika sala, lakini baada ya Ramadhani anarejea katika yale ambayo hayamridhishi Allah tabaraka wa taala. Hajamshukuru Allah huyu. Anayemshukuru Allah ni anayebaki katika kheri. Anayemshukuru Allah ni anayejua kwamba sala, saum, wema, ihsan na mengineyo yapo Ramadhan na yapo nje ya Ramadhan, kama ambavyo alivyoelewa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifanyia kazi ndani ya Ramadhan, man lam yada'a qawla az-zur wal 'amala bih wal jahl falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba. Yeyote yule ambaye hatoacha qawla az-zur. Qawlu az-zur, anasema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen, huwa kull qawli muharram. Qawlu zur ni kila kauli ya haramu. Qawlu zur si peke yake kuzungumza uongo. Man lam yada'a qawla zur, yeyote yule ambaye hatoacha kauli ya haramu, wal amala bih, na kuifanyia kazi haramu, wal jahl. Anatafsiri al-Imam Uthaymeen kwamba al-jahl maana yake at-ta'addi ala an-nas, kuwafanyia watu dhulma na uadui. Hakuacha kauli ya haramu ya uongo, hakuacha kauli ya haramu ya usengenyaji, hakuacha kauli ya haramu ya ufitini, hakuacha matendo ya haramu. Miongoni mwa haya ni kuacha taa, hakuacha kuwadhulumu waja wa Allah tabaraka wa taala. Falaysa lillahi haja, Allah hana haja naye huyo, fi an yadaa taama wa sharaba, katika yeye kuacha kwake chakula chake na kinywaji chake, bora ale bora anywe kuliko yeye kuyatenda haya. Ikiwa umeweza kujizuilia na haya ndani ya mwezi wa Ramadhan, mshukuru Allah kwa kuendelea nayo. Ulisali ndani ya Ramadhan, sala haiko peke yake kwenye mwezi wa Ramadhan. Anasema Allah tabaraka wa taala juu ya kuonyesha dhambi kuu la watu kuacha sala ile ambayo walikuwa wakisali ndani ya Ramadhan na kujipinda kwao katika kheri na kudumu kwao katika ibada. Anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya, kisha wakaangamia Wakaandamia, wakafuatilia, wakaja baada ya wale wema waovu, baada ya kizazi chema kikaja kizazi kiovu, kakisifu kwa ubaya. Adaa'u sala, ambao waliipuuzia sala, wakaiweka sala nyuma ya migongo yao. Wattabau shahawat, na wakapata matamanio ya nafsi zao. Fasawfa yalqauna ghayya, hao kwa hakika kabisa watakuja kukutana na adhabu kali. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salah, wameipoteza sala, sala ambayo ni imadu din, nguzo kuu ya dini hii. Atakayeta sala faqad kafar, amekufuru. Watu waendelee na sala baada ya Ramadhan. Sala ni nguzo kuu baada ya shahada mbili, nguzo kuu kabla ya haji, nguzo kuu kabla ya saum, nguzo kuu sala baada ya shahadatain. Alipoulizwa Rasuli alayhi salatu wassalam, alipokuwa akizungumzia arkanu lislam, akasema an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah. Wanasema ahlul ilm kwa umuhimu wa nguzo ya sala, Allah tabaraka wa taala kupitia Rasuli alayhi salatu wassalam anaiweka nguzo hii ya kwanza baada ya shahada mbili, shahada mbili ambazo humuingiza mtu katika Uislamu. Yani ukiingia katika Uislamu, nguzo ambayo iko mbele yako ni sala. Kwa umuhimu wa sala, ayuha nnas, Allah tabaraka wa taala hakuifaradhisha hii sala kwa mtume wake alayhi salatu wassalam kupitia wasita wa Jibril, bali ilikuwa ni yeye na yeye alayhi salatu wassalam, ilikuwa ni yeye Allah tabaraka wa taala na bwana mtume alayhi salatu wassalam. Akamuinua Allah tabaraka wa taala akamfaradhishia 5 salawat fi kulli yawmin wa layla. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Amemuinua, amempaisha mtume wake alayhi salatu wassalam, akavuka sehemu ambayo ni kikomo cha Jibril, amevuka kikomo cha Jibril, akaenda alipoenda mpaka alipoambiwa na Mola wake, akafaradhishiwa swala tano, haji, saum, zaka. Hazikufaradhishwa kwa namna hii, hakukuwa na wasita katika sala, bali wasita ulikuwepo katika haji wa saum na mengineyo. Ayuha nnasu ibadallah, nguzo hii ya sala ambayo tulidumu nayo ndani ya Ramadhan ni nguzo kuu, na wajibu wake iswaliwe jamaa msikitini. Na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wa radhiyallahu ta'ala anhu walikuwa wakichelea kutakhallaf katika salatu aljamaa. Anasema Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada hatta yuqama fi saf. Alikuwa mtu zama zetu, hata kama ni mgonjwa, anawaomba watu wawili wambebe kulia na kushoto, wamshikilie kulia na kushoto. Yu'ta bihi yuhada, mbele kulia kwake kuna mtu kamshika, kadhalika kushoto kwake, mpaka waje naye wamsimamishe msikitini. Rasul alayhi salatu wassalam amekemea masala ya takhalluf an salati aljamaa, anasema walaqad hamamtu an amura bis-salati fatuqam thumma amura rajula fayusalli bin-nas thumma antaliq ma'i birijal ma'ahum huzamun min hatab ila qaumin la yashhaduna as-salah fauharriqa alayhim buyutahum. Kwa hakika nimepania mimi Muhammad niamrishe sala ikimiwe, nimepania mimi niamrishe sala ikimiwe, kisha nimwamrishe mtu kwa nafasi yangu awasalishe watu, kisha nitoke mimi kuwaendea watu ambao hawahudhurii salatul jamaa niziunguze nyumba zao. Amepania alayhi salatu wasalam kuyafanya hayo, lakini wasema ahlul ilm kilichopelekea kwamba asiyafanye hayo Ni kuwa wanapatikana katika majumba watu ambao hawana uwajibu wa kusali msikitini jamaa, kama vile wagonjwa wanaume, kadhalika wanawake na watoto. Lakini lisingekuwa hilo angetekeleza jambo hili Rasul alayhi salatu wassalam. Ayuha nnasu ibadallah, Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'an anatuambia kuhusiana na wenye kuacha kusali kwamba wanaadhibiwa katika moto wa Jahannam, watakuwa wanaulizwa na malaika, ma salakakum fi saqar, watajibu lam naku min almusallin, kipi ambacho kimekuingizeni katika saqar? Ma salakakum fi saqar, kipi ambacho kimekuingizeni katika saqar? Watajibu lam naku min almusallin, hatukuwa ni miongoni mwa mwenye kusali swala ambayo tumetakiwa tuihifadhi. Hafidhu ala salawat wassalati alwusta waqumu lillahi qanitin. Hafidhu ala salawat, zihifadhini sala, ziswalini sala katika nyakati zake. Wassalati alwusta, na sala ya katikati, salatu alasri. Waqumu lillahi qanitin, na mkisimama katika sala simameni kwa ajili ya Allah qanitin, kwa maana sakitin, mkiwa mmenyamaza kimya, hamzungumzi chochote katika maneno ya kilimwengu, kama ilivyokuja sababu ya kuteremka kwa aya hii. Ayuha nnasu ibadallah, ikisema aya wala'allakum tashkurun, maana yake tuendeleze yale ya kheri, tuendeleze zile ihsan, tuendeleze yale ya taa baada ya kuondoka kwa Ramadhani. Na yule ambaye kwamba anataka kupima saumu yake na wema wake aliofanya ndani ya Ramadhani, ajipime katika masiku yatakayokuja baada ya Ramadhani, vipi inakuwa hali yake? Je, atarejea nyuma ya visigino vyake? Akirejea nyuma ya visigino vyake hakunufaika na Ramadhani. Akiendelea kwa kasi ile ile aliyokuwa nayo ndani ya Ramadhani, akaujalia mwezi wa Ramadhani mwezi wake wa mafunzo, na kwamba amefunzika, ni mwezi wake wa malezi, na kwamba ameleleka, akaendelea na hali hiyo na akamwomba Allah thabat mpaka akamfisha. Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin, muabudu Mola wako, endelea kumwabudu Mola wako, endelea kujikita katika kheri, hatta yatiyaka alyaqin, mpaka yakujie mauti. Huyu ndiye ambaye kwamba amefaidika na Ramadhani. Kipimo pekee cha kupima kwamba wewe ulivuna katika mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ulisimama, mwezi ambao kwamba ulikaa na njaa, mwezi ambao kwamba ulijizuilia na mambo ya haramu, kipimo chake ni hiki, kuendelea katika kheri. Allah tabaraka wa taala haabudiwi Ramadhan peke yake. Allah tabaraka wa taala haabudiwi Ramadhani peke yake. Allah tabaraka wa taala hayyun la yamut, yuko hai katika miezi yote, yuko hai katika siku yote, katika siku zote. Allah tabaraka wa taala hafi. Ayuha nnasu ibadallah, Rasul alayhi salatu wassalam katika ada zake alikuwa akiwahutubia watu, na miongoni mwa hutuba yake anatenga sehemu kwa kina mama kuwahusia Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa anafahamu kwamba wanawake ni waja wa Allah tabaraka wa taala ambao wana upungufu wa dini zao, wana upungufu wa akili zao, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ma raaitu naqisati aqlin wa din adhhaba lilubbi ar-rajuli al-hazim min ihdakunna, sijapata kuona wenye upungufu wa dini na akili ambao huweza wakateteresha akili ya mwanamume shupavu kuliko ni nyinyi wanawake. Katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Jabir, thumma madha hatta ata an-nisa, kisha akatembea mpaka akafika kwa akina mama, fawaadhahunna wa dhakkarahunna, akawapa mauidha, akawapa maneno ya Allah tabarak wa taala. Maneno ya Allah ni mauidha, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur. Wa dhakkarahunna, na akawakumbusha akawaambia, enyi akina mama, enyi akina mama, ya ma'shara nisa, enyi kongamano la wanawake, tasaddaqna, kisirisheni kutoa sadaka, kwani hakika mimi nimekuoneni nyinyi mmejaa katika moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam umejaa wanawake. Akasimama mwanamke katikati ya wanawake wenzake, faqamat imra'atun min sitati nisa sa'fa'u al-khaddain, akasema kumuuliza Rasuli alayhi salatu wassalam, walima ya Rasulullah, kwa nini tumekuwa hivyo ewe mtume wa Allah? Na mwanamke mwenye akili huuliza mambo ya kheri. Akasema Lianna kunna tukthirna shaka wa takfurna al-ashir, nyinyi akina mama, sababu katika sababu ambazo zimepelekea mkakithiri kuwa ni kuni za moto wa Jahannam, mnakithirisha lawama, ni wingi wa kulalama na kulalamika, hamshukuru. Watakfurna al-ashir, mnakana fadhila za waume zenu. Kukana fadla, kukana ihsan, kutokadiria ihsan na wema mume wako ni sababu min asbab dukhulika aljanna, dukhulika an-nar, ni sababu miongoni mwa asbab ambazo zitapelekea kuingia motoni. Kirini fadhila za waume zenu, shukuruni yale ambayo wamekupeni. Allah amewafadhilisha. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd. Allah amewafadhilisha hawa wa bima anfaqu min amwalihim, na mali zao wanazozitoa juu yenu, mali za mahari, mali za kuwalisha na kuwavisha na mengineyo, kama alivyokuja sahaba kwa Rasul alayhi salatu wassalam akauliza kuhusiana na uwajibu wa mmoja wetu kwa mkewe, akasema antutimaha idha ta'imta, mlishe mke wako pale utakapokuwa wewe unakula, wataksuaha idha iktasait, umvishe utakapokuwa unavaa. Kama wewe unanunua nguo ya kuvaa, mke wako naye avae. Wala tadribi alwajha, wala usimpige uso wake ikitokea mmezozana baina yenu. La tadribi alwajha, usimpige mkeo usoni. Wala tuqabbih, wala usimbeze. Wala tahjur illa fil bayt, na ukitaka kumhama kwa kumwadabisha usimhame isipokuwa ndani ya nyumba yake. Almuhim kwamba hawa wanaume wana fadhila juu yenu, mnatakiwa muwaheshimu na kuwajali na kuwathamini na kuwatii katika taa ya Allah tabaraka wa taala, katika taa ya yale ambayo hayakinzani na Allah tabaraka wa taala. Wa illa la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna taa ya kumtii kiumbe katika suala la kumwasi muumba Allah tabaraka wa taala. Ayuha an-nasu ibadallah, taqabbal Allahu minna wa minkum. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala biasmaihi alhusna wa sifatihi alula atujalie saumu yetu kuwa ni saumu makbul, na visimamo vyetu viwe ni visimamo makbul, na atuthibitishe katika haq, atuthibitishe katika huda, atuthibitishe katika sunna. Innahu waliyu dhalik walqadiru alayhi, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, tunashukuru mawaidha ya sana.